Tamati tumefikia, wino umetuishia, shukrani twawapatia walimu na familia, yale mlotuhusia daima kushikilia. Njoo mwaka kesho, njoo nenda zangu sekondari.
Ni wahitimu wa darasa la saba katika shule kongwe ya msingi Riroda iliyopo wilaya ya Babati mkoani Manyara wanaofanya mahafali yao ya 63 tangu kuanzishwa kwa shule hiyo. Mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Daniel Sillo, ambaye pia ni mwenyekiti wa bunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge la bajeti, amehudhuria kwenye hafla hiyo kama mgeni rasmi. Mheshimiwa Daniel Sillo pamoja na viongozi mbalimbali waliohudhuria mahafali hayo wametumia nafasi hiyo kutoa nasaha mbalimbali kwa wanafunzi hao.
Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 1499 wakiwemo wasichana 681 na wavulana 720. Ndugu mgeni rasmi, wahitimu wetu walianza shule mwaka 2017 wakiwa 176 waliosajiliwa, wavulana 76 na wasichana 100. Na leo hii wamehitimu wanafunzi 151 tu, wavulana 58, wasichana 93. Na wengine walihama na utoro sugu. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu kongwe imefanikiwa kuzalisha shule nyingi ndani ya kata yetu na nje ya kata yetu, na hata hivyo tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 ya Mama Samia kwa kusajili shule ya msingi ya Atla. Kwa kuanzia wameshapangiwa wanafunzi wasiopungua 151, ikiwa wavulana 69 na wasichana 82.
Shule ilianza na majengo mawili ya madarasa na nyumba mbili za walimu, ambapo wanafunzi wa kwanza kabisa kuanza darasa la kwanza ni wanafunzi 36, wavulana 24 na wasichana 12, chini ya mwalimu mkuu mwanzilishi Mabad Ramadhani. Elimu ya msingi kwa kipindi hicho mwisho ni darasa la 4, na mwanafunzi anayefaulu anakwenda middle school kwa elimu zaidi. Shule imeendelea kukua kwa kuongezeka kwa miundo mbinu ya madarasa na nyumba za walimu. Aidha, idadi ya wanafunzi iliendelea kuongezeka kutokana na kuongezeka kwa idadi ya wakazi katika kijiji cha Riroda. Shule inatimiza umri wa miaka 70 Januari 2024. Uongozi wa shule unajisikia fahari kuwa na mahafali ya 63 kutoka shule kuanzishwa kwake. Aidha, inaomba wadau mbalimbali wa elimu kuliangalia shule yetu kwa jicho la pekee katika miundombinu ya madarasa na nyumba za walimu.
Na bahati nzuri na wewe umeizunguka, umeziona nyumba zote zimechakaa, nyumba za walimu ni ya tangu miaka hiyo, madarasa mengine ni ya tangu miaka hiyo. Kwa hiyo tunaomba kuja kwako wewe leo ni raha, lakini tunaomba na shida zetu tulizokuwa nazo tuweze kukwambia. Saa zingine tunapotembea tunaambia anayetembea sio sawa na mkaa bure, anayetembea anaweza kukutana na riziki yoyote ile. Tunaomba endapo utakapotembea maeneo yako bana, tunaomba bana ukumbuke na Riroda, maana hali iliyokuwa nayo ndio hiyo tunayokuelezea. Mimi kama diwani wao pia nafahamu ya kwamba shule iko kwenye hali mbaya sana kwenye madarasa na nyumba za walimu. Nyumba za walimu zingine ukiziangalia kweli sio nyumba ya mwalimu, hata mtu wa kawaida wa nyumbani ameshabadilisha mazingira. Sasa walimu wetu tumewaacha maeneo haya kwa sababu ya kwamba ni utaratibu unaeleza hivyo. Basi utakapokutana riziki yoyote katika maisha yako, kwa sababu wewe ni mwenyekiti wetu wa bunge na mwenyekiti wa kamati ya kudumu bungeni, tunaomba basi, si ajabu riziki kapita mbele yako, naomba ukumbuke Riroda.
Kama wazazi wenu. Na leo mmesimama mbele yetu mnatuambia kwamba mnaondoka, kwamba mnaenda kuanza maisha sasa mengine huko. Ninachopenda kuwashauri na kuwaasa ni kwamba naomba muendelee kusimamia misimamo ambayo mmefundishwa na walimu wenu kwa miaka yote 7. Mtumie muda wenu mwingi kwa ajili ya kuendeleza masomo yenu. Sio kipindi cha kuondoka tena na kwenda kutafuta kazi. Muda wa ajira bado haujafika. Naomba mtumie muda wenu mwingi kujifunza shughuli za nyumbani mkifundishwa na wazazi wenu. Sasa ni nafasi yetu wazazi, sasa tumefikiwa ya kuwalea watoto wetu katika misingi ile ya kwetu ya kijamii. Watoto wamekaa shule muda mrefu, Ninaamini kuna mambo mengine ya nyumbani hawayajui. Kuna shughuli za mifugo, kuna shughuli za nyumbani za ndani kama mabinti na vijana. Tunapaswa sasa tuchukue muda huu kuwafundisha na kuwaelekeza. Tunatazamia watoto wetu pamoja na elimu wanayoipata ya shuleni, pia wawe na elimu nyingine ya kuweza kukabiliana na mazingira wanayoishi. Kuna swala linasema mtazamo chanya kwa vijana. Vijana wenyewe ndio hawa wenye umri wa miaka 12 na kuendelea. Tunatamani watoto waweze kuyamudu mazingira wanayoishi.
Ni safari ndefu. Tunawapongeza sana kwa nidhamu mlioonyesha na kipindi chote ambacho mmekaa kwenye shule hii kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Tunawapongeza sana sana sana. Lakini ndio kwanza mmeanza safari ya elimu. Naomba niwaeleze kama alivyoeleza afisa elimu, ndio kwanza mmeanza safari ya elimu. Darasa la saba kumaliza ndio kwanza unafungulia milango ya kwenda kwenye nafasi zingine. Wako ambao watabahatika kwenda sekondari, na bahati nzuri siku hizi shule sekondari ziko nyingi, ziko za kata na shule zingine. Wako watakwenda shule za sekondari. Tunaomba sana mnaokwenda shule za sekondari mkaende kuwa mabalozi, muendelee kuwa watoto wazuri, msome kwa bidii sana sana sana. Elimu, amesema afisa elimu, ndio ufunguo wa maisha. Lakini kwa kipindi ambacho mtakuwa nyumbani kabla ya kwenda kwenye shule za sekondari, naombeni sana mkatulie nyumbani, mkafanye kazi za kujifunza, kazi mbalimbali za nyumbani. Kuna kulima, kuna mapishi, kuna kilimo, kuna mifugo. Mkae watoto wazuri, mkawasaidie wazazi. Wakati wote mnasoma, wakati mwingine mnaacha hata na wazazi wenu ili mjiandae na masomo vizuri. Sasa masomo haya yamekwisha darasa la saba. Kipindi cha miezi mitatu minne wakati tunasubiri matokeo, muwasaidie wazazi. Lakini wako watakao kwenda kwenye shule za ufundi, baadhi tuna VETA hapa Gorowa na maeneo mengine. Tuwaombe sana wale ambao mtabahatika kwenda sekondari pengine kwa sababu moja au nyingine, muhakikishe mnatumia nafasi hiyo kwenda kujifunza ufundi ambayo itasaidia sana katika kuwajenga kiuchumi katika maisha yanayokuja. Tunatarajia ninyi baadaye mtakuwa wazazi, na tunatarajia kuwa mwe wazazi bora, lakini pia mtakuwa viongozi, muwe viongozi bora na wa mfano katika taifa hili. Jamani, mnasikia sasa, mnasikia jamani eh? Sisi tunawaombea kila la heri. Kwa hiyo kwa sababu ndio mnaanza safari ya elimu, mtaenda sekondari, mtaenda vyuo, mtaenda kwa makazini baadaye, wengine mtakuja kuwa wabunge, wengine madaktari, wengine marubani, wengine manesi na kadhalika. Kwa hiyo tunawategemea mfanye kwa bidii sana, kwa sababu ndio safari kwanza inaanza ya safari ndefu ya elimu. Kati ya shule kongwe mojawapo ni Riroda, na bahati nzuri mwenyewe nimefika hapa na risala hii ninayo, basi nitatembea na hii risala kuhakikisha kwamba basi huko mbele nikikutana na riziki kama alisema Mheshimiwa Diwani, basi nitaichomekea shule ya sekondari, shule ya msingi. Shule ya msingi Riroda hiyo miongoni mwa shule ambazo zitakarabatiwa mapema. Kwa hiyo wala msiwe na mashaka. Upungufu wa walimu umesemwa, na nimesema kama nilivyosema, tumekuwa tumesema mara nyingi bungeni na tumepata walimu juzi nadhani kadhaa, namba sikumbuki kichwani, lakini tuendelee kusema pia na tutaikumbuka shule kongwe hii ya Riroda. Mengine nimesema mengi hapa, niyachukue tayari kwa kuyafanyia kazi. Lakini moja ambalo ni la saizi yangu ya haraka haraka, na kompyuta hapa inatakiwa kwa ajili ya hapa inaitwa TRC, Teachers Resource Center. Ni kituo kimechaguliwa kwenye shule. Kwanza niwapongeze shule kuchaguliwa kuwa taasisi ya uratibu wa walimu kitaaluma kwa tarafa ya Gorowa. Kwa hiyo tunapongeza na hii tarakilishi, jamani, kompyuta Kiswahili kikali, kumbe ndio kompyuta hii. Kompyuta mimi nitaileta, wala kwenye mshahara wangu wala msana wasiwasi. Kompyuta hii ili wasaidie walimu wetu wanaoendeleza kujiendeleza katika taaluma katika senta hii ya upande wa Gorowa. Lakini niseme tu haya mengine yote kama ilivyosema, changamoto kuna bwalo pale nimetembelea, mazingira nimeona, uchakavu wa shule tunafahamika, yote tumechukua tunaifanyia kazi ndani ya serikali.